Situmiagi soda hiyo mpenzi wangu.
Uko wapi? Naongea na wewe ndio.
Nimechoka sana mamako.
Pole jamani, sasa ndo unadeka.
Naomba mtoe.
Ni mgeni wako.
Mtoe nje ya geti, nimesema mtoe nje ya geti.
Endelea kuongea. Ulikuwa unaongea na nani?
Anita! Nisubiri shoga yangu.
Kitu gani ambacho mimi sikupi humu ndani? Au mimi sikufikishi Kigoma?
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule, hana mwisho wa safari. Anapanda kila ua bila kujali madhara. Anasahau ipo siku ukweli utamfikia. Kiwembe akizoea, mwisho ukosa amani. Kiwembe numa, kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kiwembe ni balaa. Ila leo sura mpya mpya, hana hata haya. Kiwembe numa, kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia ile, mwisho analia. Mapenzi si mchezo wala si mashindano. Uaminifu ndio msingi wa nyumba na maisha. Kiwembe numa.
Mama.
Eh. Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Namshukuru Mungu bwana, mimi sijambo.
Kumekucha.
Ni kweli. Huu muda mamangu nakuaga naelekea pale kwenye ofisi yangu. Kama unavyojua mali bila daftari.
Mwanangu, chai iko mezani, kapate kifungua kinywa kwanza ndio utoke.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya. Kiwembe.
Nashukuru mamangu kwa kunijali. Kama unavyojua hapa mimi ni nyumbani. Nitakula muda wowote. Ningependa kwanza nikajue mahesabu yanaendaje ili hata kama nikinywa chai na kunywa inashuka.
Ndio uondoke bila kunywa chai? Sio kweli. Aisa, kama kuna mtu anagonga, hebu nenda kafungue geti.
Nasikia.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later.
Nimechoka sana mamako.
Pole jamani, sasa ndo unadeka.
Nakwambia asante.
Unadeka kisa mwanamke wako.
Sumbua sumbua watu sasa hivi.
Jamani, mbona mkatia simu sasa? Ungeipokea?
Unajua mambo kazini, nikianza kuongea naye hapa sitamaliza sasa hivi.
Sio vizuri bwana. Au ungempokea tu ujue ana shida gani. Unajua kumkatia mtu simu ni vibaya.
Namba Na baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you are calling is busy. Please try again later.
Pokelee tu.
Achana naye bwana. Mimi nataka nikae na mke wangu tu hapa. Huyu akianza kuongea mali sasa.
Sasa muda wote tuko na mimi, leo ongea na mimi ndio ongea nini jamani mume wangu? Sema hivi tushaongea. Ila sawa. Nakuja basi mama.
Au.
Okay. Kuja sasa hivi.
Watu wengine wanaboa, mtu alipigia simu, simu linakata. Ngoja.
Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Halo. Mbi. Mambo vipi? Ah, nimeshakwambia nipo nyumbani.
Ehe. Ndio kushakucha saizi. Nafanyaje? Sielewi hapa mzio. Sielewi hapa, udongo umenishia, ubuyu umeisha, yani hapa zina tafrani, yani sielewi. Fanya maajabu bwana. Jamani, hela gani isioisha jamani? Hela gani? Kuna hela inatumia isioisha jamani?
Wewe, kwani ile hela niliokupa juzi umemaliza yote? Ah, na matumizi mabaya bwana. Mimi si nakwambia nipo nyumbani hapa sasa hivi. Ah, so hivyo mpenzi wangu, unajua nakupenda sana eh. Ah, kwa sasa hivi nitakuja asubuhi. Basi usijali, nitajitahidi sawa. Dakika 5 ndogo ufanye nusu saa basi. Basi haya mama, I love you. Mke wangu.
Sasa ndio kusema. Mbona kama vile una wasiwasi hivi, umepata simu ya dharura kazini?
Sasa nikwambia ile simu kwa sitaki kuipokea muda wote. Sasa jamaa amenipigia simu amesema nitoke sasa saa 5 usiku niende, kuna mzigo, kuna biashara tukafanye kule, si unajua.
Ah, basi sawa. Ila mimi natoka kidogo.
Mtu kuenda wapi sasa na wewe? Mimi sema leo nipo na wewe hapa hapo.
Usijali. Si unaona mwenyewe mpigia simu ya dharura mume wangu, ila mimi nipo. Naenda tu hapo nje mara moja.
Mimi ni mume wako. Wewe unataka kutoka tu haraka haraka unaenda wapi? Nataka nijue unaenda wapi.
Hamna mume wangu, naenda tu hapo nje kwa jirani mara moja nirudi na kufuata sawa.
Usichelewe basi, nataka niwahi kwenda hivi sasa unajua.
Usiwaze.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hata haya.
Habari sasa hizi?
Nzuri. Shikamoo.
Marahaba, salama.
Nzuri.
Wenyewe wapo?
Wenyewe wapo. Karibu.
Asante. Yupo na mama?
Wenyewe wapo.
Asante sana.
Karibu sana.
Changanya sana udada.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa.
Halo.
Shoga yangu. Shoga yangu umezidi. Pesa ina mwezi mzima sasa jamani. Unataka mimi nianguke mtaji wangu wenyewe mdogo. Ah, sio kweli bwana. Mimi nataka nikafungashe madera mengine. Watu kibao wanataka madera. Alafu pesa yangu nakaa nawe wewe. Unadhani mimi nitafanyaje jamani? Ndiyo. Sasa nikwambie kitu. Naomba unisubiri hapo hapo ulipo. Nakuja sasa hivi unipe hiyo hela. Nakuja bwana. Usiondoke. Nakuja sasa hivi, yani dakika 5 niko hapo. Haya, poa.
Mbona mnaona mimi umeacha kuongea na simu ghafla? Endelea kuongea. Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani nakuuliza?
Mume wangu. Kwani umesikia kipi hapa cha ajabu kikubwa mpaka kikuumize roho unaanza kugomba?
Unajua wewe mwanamke wewe, nyendo zako mimi nilikuwa nazifuatilia muda mrefu sana. Umesikia? Wewe umeshaanza tabia za kimalaya, umeshaanza na nimeshakugundua. Mimi nilikuwa nakufuatilia muda mrefu sana. Unadhani mimi mjinga? Au mimi unanionaje kwenye nyumba? Unanionaje?
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Habari sasa hivi? Kwema hapa.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona
Habari ya siku. Ni vipi hali yako? Nilikuwa na mazungumzo tu na wewe.
Naomba mtoe.
Ni mgeni wako.
Mtoe nje ya geti, nimesema mtoe nje ya geti.
Haumtambui?
Nimesema mtoe nje ya geti.
Nilikuwa na mazungumzo tu na wewe.
Nimesema ondoka.
Samahani kwa kufanya hili kosa. Toka nje.
Nilikuwa na mazungumzo tu na mama kidogo.
Mzee, haujulikani, toka nje.
Mazungumzo tueleweshane tu.
Kwa nini unataka kuharibu furaha ambayo tumeamka nayo leo?
Mazungumzo tueleweshane tu.
Hebu toka nje. Toka. Toka nje.
Tueleweshane tu.
Hebu twende nje basi. Nje. Twende.
Hebu timua huko.
kiwembe noma, kiwembe ni balaa.
Ama kweli mimi ni malaya. Umenifuatilia nyendo zangu, kwa hiyo umeshanikuta mimi ni malaya, si ndio? Kwa hiyo malaya unaofanya wewe, unahisi na mimi naufanya. Hizo level nimevuka babangu.
Sasa huyo ambaye wewe ulikuwa unaongea naye kwenye simu kaniona mimi ukakata ghafla. Ni nani? Ndio mimi nataka kujua huyo nani?
Alafu usiongee kwa nguvu. Mimi ni mkeo, tupo ndani, si uniambie tu taratibu nitakuelewa. Unaanza kupayuka huku nje, watu wote wanasikia kwamba mimi na wewe tunagombana humu ndani, tunaleta sifa mbaya mtaani.
Sasa huyo ambaye wewe ulikuwa unaongea naye kwenye simu kaniona mimi ukakata ghafla. Ni nani? Ndio mimi nataka kujua huyo nani?
Tumalize utata. Nikupe simu uangalie namba na jina nilolisevu, kama ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu naona unapayuka sana. Huyu nilokuwa naongea naye mimi ni rafiki yangu, nimemkopesha dela, hela ina mwezi mzima sasa hivi. Ndio maana nikamwambia nakuja hapo hapo ulipo, maana ameniambia yuko hapo chini. Nikimkosa sasa hivi sitompata tena.
Hivi wewe unadhani mimi mjinga? Unadhani mimi sina akili, si ndio? Hiyo sauti ya kiume kabisa, sauti ya kiume kabisa nimeisikia mimi hiyo. Sauti ya kiume kabisa hiyo. Hiyo biashara unafanya na wanaume tu, si ndio? Hivi mwanamke, ngoja mimi nikuulize swali. Humu ndani humu unakosa nini? Ndani humu unakosa nini wewe lakini? Kitu gani ambacho mimi sikupi humu ndani? Au mimi sikufikishi Kigoma? Sema kama sikufikishi Kigoma, ndio maana unahangaika. Unataka nini lakini wewe?
Unavuka mipaka mume wangu. Kwenye Kigoma tena na mimi wapi na wapi? Alafu sikiliza wewe baba, unatakiwa uwe na busara, maneno yako unayoongea huko nje watu wote wanayasikia, maana unaongea kwa nguvu kama nini. Sasa mimi nishakwambia naenda kuchukua hela yangu ya madera. Kama uamini nikuonyeshe namba hii hapa. Shida iko wapi mpaka unaongea maneno yote hayo jamani? Watoto huko nje kibao wanasikia. Unanidhalilisha bwana, hebu nipishe mimi nipite.
Wewe ujinga wako unafanya mimi sizaliliki huko nje. Mimi sizaliliki. Kila mtu anakuona mke wako Kasongo yule.
Nipishe mimi.
Yaani wewe subiri sasa. Utarudi hapa.
Kiwembe noma, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya, hana hataya.
Utaona sasa. Ule lazima pachimbike leo, panachimbika huko. Kenge wa mguu wewe mwana mtoka babaya. Utarudi.
Ni maneno ya kuongea tu.
Toka, toka, toka. Hebu ondoka.
Ni maneno tu ya kuongea bwana.
Nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika uwanja huu.
Ni mazungumzo tu hapa.
Na siku yoyote utakapokanyaga hapa, utakuwa ndio mwisho wa maisha yako.
Mazungumzo tu bwana kijana wewe. Kijana una adabu namna hii? Ah, ngoja niende hivi bwana. Kijana.
Samahani mamangu. Unataka kuniambia yule mzee amepataje ujasiri wa kuja kugonga geti letu? Amepita mageti mangapi mpaka anaingia hapa alafu unasema umfahamu?
Simfahamu. Na siku nyingine mwanangu, sio unakaribisha tu watu ambao huwajui.
Sawa. Lakini haiwezi kuwa rahisi mamangu. Ningependa uniambie kama kuna jambo lolote lile kuhusu hili ili mimi nisimame upande wako mamangu.
Aisani mwanangu. Sawa. Lakini tukazungumzie ndani.
Yeah. Kiwembe numa, kiwembe.
Anita! Nisubiri shoga yangu.
Sawa.
Safi mzima. Mzima niambie. Safi, mbona shoga yangu unapiga simu zangu ushiki? Ah, shoga yangu. Mbona simu zangu ushiki?
Niko busy, si unajua tena maisha ya shoga yangu.
Shoga yangu nakupigia simu nina shida mzio.
Kwani kuna nini?
Hebu fanya unitafute. Maana ubu umenikaa hapa.
Wewe nawe hauishi na matukio. Sasa shoga yangu na haraka, subiri nakutafuta.
Basi haina shida.
Sawa shoga yangu, kwa heri.
Yeah.
Wenyewe.
Kiwembe numa.
Mimi situmiagi soda hiyo mpenzi wangu.
Baby, naomba unywe kwa ajili yangu.
Ila kwa kuwa nakupenda leo nitakunywa. Umeiona inavyoshuka? Sasa mimi ningependa uonje testa yangu.
Ah, basi mimi sitaki.
Ndio. Hapana, inabidi unywe bana, kunywa. No, kunywa.
Mbona chungu baby?
Kuna soda chungu? Ndio. Hania. Mara kadhaa tumekuwa tukikaa chumbani, sebleni, sijui wapi wapi. Kuna wakati inabidi tupate sehemu tulivu kama hii, ili ninapofikisha maneno yangu yaweze kuingia na uyasikie. Kwenye hii dunia kuna mengi mengi ambayo siyajui, ila moja ambalo nina uhakika nalo na Mungu anajua, nakupenda kuliko mwanamke.
Asante sana. Nakupenda pia Isam.
Nashukuru kwa kusikia kauli hiyo kutoka kwako, kwa maana ulivyozungumza tu hivyo, mwili mpaka vinyweleo vyangu vyote vimekosa nguvu. Nikiwa mwongeaji sana sitakuwa mzuri katika matendo. Kuna nyumba naijenga ya bibi yangu, nitakapofikia tamati nitakujengea nyumba.
Kweli baby?
Ndiyo. Na hapo ndipo mimi na wewe tunaenda kuwa mke na mume.
Wow. Asante sana.
Mimi ni mtu ambaye najitambua, najifahamu. Nina nyumba kubwa ambayo naishi na mama yangu, lakini najua wanawake wawili kukaa katika nyumba moja, samahani mama yangu nimemuita mwanamke, ni ngumu. Kuna wakati nitakutana na maswali ya mama nitashindwa kuyajibu, nitarudi nyumbani nitakutana na maswali yako nitashindwa kuyajibu. Ndio maana nikakupangia pale, lengo ukae kwako uwe na uhuru mama. Unajua hata ua unapolipanda ukiweka mengi yanakuwa hayachanui.
Nakupenda zaidi Isam.
Okay, cheers. Nakupenda zaidi.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, kila leo sura mpya.
Nitakaa hapa hapa.
hana hataya.
Nitakwenda wapi mimi wakati mtoto tumezaa wote? Nitafanyaje mimi hali kama hii? Jumba kama hili nimwachie? Yule tumezaa wote na mimi tulikuwa tunastarehe wote. Kila ninavyomwomba samani mwenzangu, anataka akae peke yake nyumba hii. Siwezi kukubali aje akae mwanaume mwingine hapa. Da, jumba kama hili. Ah, taise. Sikubali. Mtoto kwangu mwenyewe bwana. Nikubali.
Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, sura mpya, hana hataya. Kiwembe numa, kiwembe ni balaa, anaisaliti familia, mwisho analia. Kila kona ana ahadi, kila mtaa ana mpenzi, anacheka na kila binti, moyo wake hauna msingi. Nyumbani mke analia, watoto wanamgoja, yeye yupo kwenye starehe, anafikiri maisha ni mchezo. Leo huyu, kesho yule.